Wilaya ya Kiteto yenye kilomita za mraba zipatazo 16,865 ni kwamba ina vijiji 63 na kata 23 na ina vitongoji 278. Na ukanda wa wilaya ya Kiteto una shughuli za kilimo na shughuli za ufugaji na ina mitandao mbalimbali ya barabara ya kuwafikia wananchi. Maelekezo ya serikali mara zote, hasa tunapofika kwenye misimu ya mvua, ni kuwataka wananchi kuchukua tahadhari. Na kwa upande wetu kama serikali tumekuwa tukijenga miundombinu ya barabara, ni jambo ambalo linafahamika. Zipo ambazo ziko chini ya TANROADS na nyingine ya TARURA, lakini na miundombinu mingine na maeneo ya msingi. Lakini jambo kubwa inapofika msimu wa mvua, tunawataka wananchi pia wachukue tahadhari. Moja, wachukue tahadhari katika makazi yao, wachukue tahadhari katika shughuli zao za kawaida. Sasa tayari nilishaunda timu. Nimeunda timu ambayo inazunguka kwenye wilaya yote ya Kiteto kuona maeneo ambayo yana hali ambayo inaweza kuwa ni hatarishi makazi, kwamba mvua ikiendelea kunyesha kwa kiwango hiki inaweza ikaleta athari kwa wakazi hawa wa eneo hili ya kijiji hiki. Sasa nimechelea kusema 120 kwa sababu kama mkuu wa wilaya maana yake tayari nimeshaunda timu. Tunao timu ya maafa na juzi kwa tunatengeneza mpango kabisa hapa ambayo kimsingi timu hii ya maafa inafanya kazi kubwa. Moja ni kupitia kuona maeneo ambayo ni makazi ya watu, ambapo ikiwa mvua itanyesha kama projection inaweza ikaleta madhara fulani fulani kwa makazi yao, lakini pia na shughuli nyingine. Itatupatia ikiwa mvua itaendelea kunyesha kwa kiwango hiki kulingana na kadri ambavyo utabiri wa hali ya hewa unakuwa unatolewa kila mara kupitia mamlaka husika, tunaangalia kwamba okay, ikiwa mvua itanyesha itaathiri mashamba kiasi gani, itaathiri mali, mifugo kiasi gani. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia hilo, na kwa upande wangu pia nimetoa maelekezo kwa taasisi kwa mfano TANESCO, wao waniletee taarifa kwamba kwa mwenendo wa mvua wanavyoona ni nguzo zipi ambazo ziko hatarini kudondoka pengine, ili wachukue hatua mapema kabla mvua hazijaleta athari na wananchi kukosa pengine umeme kwa hatua ambazo tukichelewa kuzichukua zinaweza kuleta athari hiyo. Lakini vile pia nimetoa maelekezo kwa TANROADS upande wa wilaya ya Kiteto, na nimetoa maelekezo kwa TARURA. Na wao wanapitia miundombinu yote ya barabara kuona kadri mienendo wa mvua inavyozidi kuendelea ni maeneo yapi ambayo yanaweza kaleta athari, sasa yakakata mawasiliano au madaraja pengine ya tishio la kusombwa na maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nayo inaendelea. Lakini upande mwingine ni watu wa RUWASA na watu wa KIUWASA, kwa maana mamlaka ya maji ya mji wa Kibaya, na wao wana jukumu la kuanza kupitia kuangalia maeneo ambapo miundombinu ya maji, miradi ya maji isije ikaathiriwa aidha na mikondo ya maji. Kwa mfano tuna maeneo mengine tuna visima. Kisima kingine kinaweza kikaathiriwa na mkondo wa maji kikafunikwa, tukaingia gharama ya kuchimba kisima kingine. Sasa hayo yote tunafanyia tathmini kwa maana hiyo. Lakini kingine ni maelekezo ya ambayo nimetoa kwa watendaji wa vijiji na watendaji wa kata kwamba kwenye maeneo yao mvua zinaponyesha wawe wepesi kutoa taarifa kwa wakati. Kwamba kuna maeneo mengine ni tishio, yana madimbwi, yana makorongo, yana mitaro mikubwa, ili tuweze kutoa pia tahadhari kwa wananchi, lakini pia na kwa watembea kwa miguu katika maeneo hayo. Lakini jingine pia ni kutoa tahadhari kwa watoto wetu wa shule, wanafunzi hawa, kwa sababu tunafahamu wakati mvua zinanyesha, wakati kuna maeneo mengine ni kushauri kwamba jamani, maji yamejaa mengi sasa. Tunabaini kwamba ndani ya mipaka ya wilaya ya Kiteto tumebaini kwamba kuna njia kadhaa zipatazo idadi hii ambazo tunadhani mvua ikinyesha, wazazi na walezi lakini pia na jamii isitishe kidogo wanafunzi kuvuka eneo hilo kwa sababu ya tahadhari ya kina cha pale na ongezeko la maji ya pale, ili kuondosha maafa ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini tunafahamu sasa tuna serikali mpya za vijiji na zenyewe zinayo wajibu mkubwa pia wa kulizingatia hilo. Na kwa wilaya ya Kiteto pia tumejipanga kuanza kutoa semina na mafunzo elekezi Tunasema kwa lugha ya kigeni kwamba ni capacity building, kuwatengenezea uwezo, wanaingia kwenye kazi na majukumu yao ya serikali za vijiji, waweze kufahamu nini wajibu wao. Sasa hilo nalo ni sehemu ya kitu ambacho tumekipanga kama wilaya kuwajengea uwezo. Mtakumbuka tuna matukio ya migogoro ya ardhi na mara nyingine wao ndio wanakuwa wanalalamikiwa kwamba kuna shida, mwenyekiti kauza hili. Yote hayo tunawaandaa kufanya hilo. Lakini hatuishii hapo. Tunataka ripoti. Maanake kila wakati ninapokea ripoti maalumu ambazo zinatoka kwa mamlaka. Tunao viongozi wa tarafa wanatueleza. Lakini sambamba na hilo tunadhani kwamba kwa msimu huu wa mvua dhana ya kuheshimu matumizi bora ya ardhi izingatiwe. Yapo maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za kilimo, kwa ajili ya shughuli za mifugo, kwa maana ya malisho, kwa ajili ya makazi. Sasa eneo la makazi ukiruhusu sasa hivi watu wafanye shughuli za kilimo, maana yake unatengeneza kadhia nyingine ya uharibifu wa mazingira na inaweza kaleta maafa katika maeneo hayo. Na yenyewe hayo tunayafuatilia. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Lakini kingine kubwa na kubwa zaidi ni kwamba ni kuhakikisha kwamba kila aliyepewa dhamana anatimiza wajibu wake. Mathalan, mimi ni mkuu wa wilaya, ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya. Nitimize wajibu wangu kikamilifu kama mkuu wa wilaya, nisimamie dhana ya usalama ndani ya wilaya ya Kiteto, lakini afisa tarafa atimize wajibu wake. Mwenyekiti wa kijiji kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya kijiji atimize wajibu wake. Linapotokea tukio tufahamishane kwa wakati. Maana yake tumepewa nyadhifa hizi kutimiza wajibu wetu na kuondosha maafa katika maeneo yetu. Kwa mambo kama hayo pia tunasimamia. Lakini kingine ni kuviomba pia vyombo vya habari kama leo East Africa, wewe umetembea, umesikia haya, unakuja kuzungumza na mimi mkuu wa wilaya, unafahamu nini ambacho tunakifanya na jitihada, lakini kuna mengine tunakuwa tujayapata kwa wakati, wewe unayapata, unasema bana, nimeona kuna 1 2 3 linaendelea, na sisi tunakupa ufafanuzi kwamba hili linaendelea, tumeshalifanyia kazi 1 2 3. Kwa hiyo unafahamu serikali inafanya kazi, tunashirikiana, lakini tufikishie sasa ujumbe pamoja na jitihada za serikali na viongozi wote na jamii na mamlaka mbalimbali, bado usalama wa mtu mmoja mmoja uko juu yake zaidi. Kwa maana umeona maji mengi, usilazimishe kuvuka. Umejenga kwenye mkondo wa maji, maana yake unayafuata maji, usijenge eneo hilo. Unaishi kwenye eneo ambalo mvua zikiendelea kwa kasi siku mbili tatu zitaathiri makazi hayo, ondoka. Mwaka jana tulikuwa na kadhia hiyo kwenye mlima mmoja wapo wa eneo la Bagamoyo, tukabaini kwamba kwenye eneo hilo kuna madhira yanaweza kujitokeza na maafa. Tukawaondosha watu, tukawaelimisha kwanza, wakaelewa. Kwa hiyo tukio la kwanza tunafanya kwanza ni kuwaelimisha wananchi. Tunawaelimisha wananchi, wanaelewa, alafu tunawaelekeza kuondoka kwenye maeneo hayo ili kuweza kuondokana na hii hatari. Sasa tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba kwanza tunabaini maeneo hayo, zoezi ambalo linafanyika kwa haraka kama nilivyosema. Wewe umeona maeneo hayo, lakini sisi tumeshaangalia maeneo karibia mengi ya wilaya na nitapokea ripoti na tutachukua hatua, na hatua ni kunusuru uhai wa watu. Hatuwezi kuona kwamba mvua ikinyesha mara mbili watu wataweza kusombwa na maji alafu tukae kimya. Hatuwezi kufanya hivyo. Tutawaelimisha watu na tutawaondosha kwenye maeneo hayo. Naam. Pia ya hiyo barabara ambayo tayari imeathiriwa kidogo na mvua ambazo zimeanza kunyesha. Serikali kupitia TANROADS, na leo nilikuwa na kikao na TANROADS na kamati ya usalama, tulikuwa tunapokea taarifa ya taswira ya kadhia au madhara ambayo yamejitokeza kwa mvua ambazo zimenyesha ndani ya wiki hii. Na moja kati ya eneo ambalo tumelimulika zaidi ni eneo hilo la barabara. Ndio, tunafahamu kwamba eneo hilo ni kweli kuna uharibifu umefanyika kwenye barabara hiyo, lakini hatua ya awali tayari TANROADS wameshafika pale na kuna wakandarasi ambao wamekuwa wakiendelea na shughuli, wanaendelea kurekebisha lile eneo kwa ajili ya watu kuendelea kupita kwa sasa, lakini tunayo mipango ya muda mrefu kwenye ile barabara. Ukitizama utaona kadhia inayotokea kwenye ile barabara inasababishwa na uharibifu wa mazingira wa muda mrefu kwenye kanda za juu na kupelekea maji yakakosa mkondo wake wa asili, kwa hiyo yakatawanyika na kuja kuathiri miundombinu. Na ndio maana sasa tumeweka mpango wa kuendelea kuhifadhi mazingira na kusimamia kikamilifu, na hili tunaifanya kila siku. Kwa hiyo uharibifu wa mazingira unapofanyika leo, athari zake ni pamoja na hizi tunazoziona leo. Habari ya uhakika ni hiyo kwamba eneo hilo kwa ukanda wa juu kulikuwa kuna njia ya asili ya eneo hilo. Sasa uharibifu wa mazingira, maji yamekuja mengi, yamepita kwenye lile eneo, yameathiri, yametawanyika, yamekuja kuathiri miundombinu. Pamoja na hayo, kazi ya serikali pia pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za msingi, ikiwa ni pamoja na huduma za usafirishaji kwa maana ya barabara, Na eneo hilo ni la muhimu, linatuunganisha wilaya Kiteto na wilaya Kilindi kwa maana ya mkoa wa Manyara na mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ni barabara yenye mzunguko mkubwa na kuchagiza uchumi mkubwa wa wilaya Kiteto. Kwa hiyo tayari wakandarasi wako hapo wanafanya utekelezaji katika eneo hilo, na kimsingi mitambo iko pale inaendelea, na leo wameniletea taarifa na wameshaniambia kile ambacho kinaendelea kwenye eneo hilo. Lakini tunajipanga kwa sababu ya kuwa na mpango wa muda mrefu wa kuondoa kadhia hiyo inaendelea. Niwaombe wananchi waamini hilo, tunalifanyia kazi, na pale ambapo tutaona kuna changamoto za ziada tutaendelea kuzilazimishe kupitisha magari au mabasi kwa kupima urefu wa vina kwa macho yao. Wazingatie na kuheshimu usalama wa watu kwenye maeneo hayo. Swala la miundombinu pia tunaendelea na tathmini ya jumla kama nilivyotangulia kusema. Eneo hilo nadhani tumepiga kambi pale, tunaendelea kuifanyia, nadhani magari yatakuwa yanapita tu kwenye eneo hilo. Na kwenye bajeti pia ya mwaka wa fedha 25/26 bajeti imetengwa pia kama sehemu ya kuendelea kufanya ukarabati wa hiyo barabara, tunasema maintenance ya zile barabara. Lakini kwa mpango mkubwa wote tunafahamu ni barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Tanga kwa maana ya Kilindi, Kiberashi pale kuja mpaka Kibaya kwenda mpaka imeenda mpaka Handeni. Barabara hiyo imekuja Kiberashi kwa maana ya Handeni, imekuja Kibaya, itakwenda Chemba, itakwenda mpaka Singida. Na ile nyingine ya Simanjiro inakuja mpaka, inatoka Arusha Simanjiro, inapita hapo Makame, inaingia hapa Kibaya, inaenda mpaka Kongwa Junction. Tunafahamu Mheshimiwa Rais barabara hizi amezizungumzia mara kadhaa, na kwenye juzi tumesikia Mheshimiwa Waziri anazungumza serikali inatafuta fedha ya kukamilisha miradi hiyo, na juzi hata mbunge wa jimbo hili alihoji serikali bungeni na serikali ilimjibu vizuri tu kwamba fedha zinasakwa, zinatafutwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi huo unatekelezwa kwa kiwango cha lami. Lakini wakati taratibu hizo zinaendelea, yanapotokea madhara au kadhia au maafa yote madogo kwenye eneo hilo, ndio maana tunaendelea kuyafanyia kazi ili huduma za wananchi zisisimame katika maeneo hayo.